Na salimu wanagrupe wote mahali popote mlipo, na kuja kuleta habari, ujumbe kwa wananchi wa Kongo. Na Mungu amekusudia kuzungumza na wazalendo nchini Kongo. Hii ni ujumbe ambao wewe ambao utapata hiyo audio uisukumie kila mzalendo. Kama uko na namba ya mzalendo, kama una ndugu yako ni mzalendo au hauna, lakini unaweza ukaisukuma katika kundi fulani na hiyo itamfikia. Na ukifanya hivi, kuna kitu Mungu atafanya katika maisha yako, kwa sababu utaokoa roho za watu, kwani kuna lile Mungu anakusudia. Siku zinakuja, kuna hatari inaonekana mbele, na unapotuma ujumbe utakuwa umefanya injili na Mungu atakubariki zaidi. Mimi ni Prophet Joshua Kas, niko Burundi, Bujumbura, na Mungu amenijia nikiwa hapa Burundi, Bujumbura, na leo ni tariki 9 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Mungu amenizungumuza na kuniambia kwamba anataka azungumuze na wazalendo wa Kongo, na kupitia sauti hii, hii sauti ukiipata uifikishe kwa mzalendo, kwa sababu itakuwa ni msaada zaidi katika jamaa yako, katika maisha yako, kwani kuna njama ambazo adui anapanga kwa ajili ya kukamata Kongo, kwa ajili ya kukamata tarafa la Uvira au kuvamiwa. Mungu ameleta habari na kuzungumuza ile mbinu na njama wanazozitumikisha hao waasi, na Mungu ametoa wito kwa watu wote wa Kongo, zaidi katika tarafa la Uvira, lile watakalolifanya ili aende kuonekana msaada na kuonekana jibu. Na wendapo watu wataenda kuwa na masikio magumu, kama vile Mungu ameweza kuonesha na kuzungumza, Mungu anasema na hakika mambo yatakuwa magumu siku zinakuja. Lakini kwa kuwa Mungu ni wa rehema, pia ni wa upendo, na hawezi akafanya lolote pasipo kujulisha watumishi wake na pasipo kujulisha watu wake. Amekusudia kuzungumza na wewe mwananchi wa Kongo, mkongomani ambao unapenda nchi yako, na kwa kuonesha kwamba unapenda nchi yako, ukipata hii ujumbe uifikishie wazalendo. Na wewe mzalendo ambao unanisikia, ukisikia hii habari uitumie mwenzako ili kuonekane ushindi na mabadiliko katika kile mnachokitafuta katika nchi ya Kongo dhidi ya wale waasi ambao wanasimama kwamba wanyang'anye nchi. Mungu amenifunulia na amenionyesha habari za wazalendo katika nchi ya Kongo wanaokaa ndani ya tarafa ya Uvira huko Sud Kivu. Nimeonyeshwa kwamba waasi wa M23 wameingia katika tarafa la Uvira, na hao waasi walipoingia, nimeona wamewaua sana wazalendo wengi na vijana wengi wasioingia katika kijeshi ya wazalendo. Kisha wakaniambia kwamba unaona jinsi wanavyowaua hao wazalendo. Nikasema mbona kawaida ya wazalendo hawawezi wakafa kwa risasi au kwa upanga? Wakaniambia kwamba katika wazalendo na jeshi la FARDC muko watu wenye wako naongea na wa M23 kwa siri na kutoa siri zote za wazalendo, na hiyo inawapelekea wazalendo kuuawa sana. Nikaona wa M23 wameandaa njia mbili za kuwatesa na kuwaua wazalendo. Njia ya kwanza, nimeona wako na kamba, na hiyo kamba wanaitumikisha kwa kuwafunga shingoni, na wanapobana kila mzalendo kwa kamba hiyo, wakimwingiza katika shingo, ni lazima anakufa. Njama ya pili, nikaona ni watu au wa M23 ni watu wenye kufanya mazoezi sana, tena mengi na tena yenye kuwa makali kabisa. Na katika mazoezi yao, kwa sababu nimeona wananipeleka mahali wanafanya mazoezi, ni watu wanafanya mazoezi au wanaita sei, lakini wanavumilia katika mazoezi, na katika mazoezi wanatumikisha nguvu sana za mwili, kwani wanajifunza ile kitu wanaita karateka, na hiyo ni style ya watu ambayo inafundisha jeshi unjanja fulani ya kunasa na kurukia watu pasipo kujua, na staili hiyo ni ya kupambana hata kwa mkono. Wakasema kwamba kwa staili hii wataweza na kuwashinda wale wazalendo, na wamekuwa wenye kupata habari na siri ya kwamba wazalendo wengi hawafanyi sei, hawafanyi mazoezi. Sasa hizo siri wamewapatia, ndiyo maana wao wanafanya mazoezi zaidi, ili kwa mazoezi haya wapate kushinda. Na njia hizo mbili wameona kwamba ni bora. Nikaoneshwa na nikazungumzwa kwamba kwa njia hizo mbili wataua sana wazalendo wendapo watafika katika tarafa la Uvira, kwa sababu wako kwenye mlango. Na wendapo, kwani Mungu amesema niseme kwamba wendapo mnaona wanakaa kimya, ni kwamba hawajasahau, lakini wako wanajifunza mbinu na njia ambazo watapitia ili waweze kunasa na kuvamia tarafa la Uvira. Na pia Mungu amenifunulia na kunizungumza kwamba kuna baadhi yao wako wanaingia kwa siri kila usiku, na wanaingia katika tarafa la Uvira ngambo ya vilima, lakini wazalendo hawajui. Na kwa njia hiyo wako wanapanga gisi watakuja vamia. Pia Mungu amenifunulia kwamba na kunionyesha hao waasi wa M23 wanapopambana wanapenda kukuwa fasi ambapo kunakuwa pori zaidi. Pia ni watu wanapenda kupambana wakiwa kwenye fasi kuna vilima zaidi, yaani fasi kuna pori na fasi kuna vilima. Hiyo ni nafasi yao wanapenda sana na wanakuwa wenye nguvu zaidi. Baada ya kuona ya kwamba waasi wa M23 wameingia Uvira, nimeona wameiba sana, wameua watu sana, tena wamekuwa wenye kunyanyasa watu zaidi, na hawa walipenda kuiba mang'ombe. Kisha nikauliza Mungu, kwa nini umeacha waasi wa M23 kuingia katika tarafa la Uvira? Mungu akaniambia, ngoja nikuoneshe mabaya ya wazalendo, na ndiyo itasababisha wa M23 kuingia ndani ya tarafa la Uvira na kupata ushindi. Mungu akaniambia na kunionyesha kwamba unaona hawa wazalendo jinsi wanavyoishi, kwa sababu nimekuja ona kwamba wazalendo hawaheshimu tena watumishi wa Mungu. Mungu akaniambia, ona, tazama, hawaheshimu tena watumishi wangu. Tazama jinsi wako wanakataa kusikia ujumbe na neno langu ambalo niko napata au nakupatia watumishi wangu ili wawaonye. Mungu akaniambia kwamba naona hawa wazalendo, hivyo viongozi wa wazalendo hawako nasikia mashauri kutoka watumishi wangu mimi Mungu, tena hawataki kuheshimu, na wako wanaona kwamba watumishi wangu ni watu wa kawaida. Kwa disi wako wanashindwa kuheshimu watumishi wangu wanapowapelekea ujumbe, na mimi Mungu sitawaheshimu na sitawaheshimilisha. Wakati nilikuwa nimekusudia kwamba niheshimilishe hao wazalendo, lakini kwa kuwa wamekataa na kushindwa kuheshimia watumishi wangu na kupokea ujumbe ninayowapatia. Sasa Mungu amesema kwa njia hiyo na kwa kitendo hicho ambacho nyinyi wazalendo mmeshindwa kuheshimu watumishi wa Mungu, mmeshindwa kutii maneno ya Mungu mnayoletewa na watumishi wa Mungu kwa kuwaongoza lile mtakalolifanya ili mfikie ushindi. Mungu anasema kwamba nanyi mtadharaulika hivyo hivyo mnavyodharau watumishi wake. Na Mungu akasema kwamba kwa leo wazalendo wako wanakuwa wepesi kutegemea akili zao, na wako wanasema kwamba ingawaje kuna ushindi, ingawaje wa M23 hawajaingia katika tarafa la Uvira wala kama hawajakamata nchi, ni kwa sababu ya madawa wanayoyategemea. Mungu ananiambia niwaambie kwamba si kwa sababu ya madawa wala kwa nguvu yenu, bali ni kwa maombi na makesha watumishi wangu mimi Mungu wanayoyafanya kwa ajili ya wazalendo. Ndio maana waasi wa M23 hawajakamata na kuvamia tarafa la Uvira na Kongo yote mzima, kwa sababu katika mipango yao waasi ni kwamba pasipo kukamata Kongo nzima hawatapumzika na hawatatulia. Sasa Mungu anasema kwamba wazalendo, msijidanganye na kusema kwamba ni kwa nguvu zenu ambao hawajavamia Uvira, hawajavamia Kongo nzima, bali ni kwa maombi ya watakatifu wake, pia kwa kukesha. Ndiyo maana Mungu angali anaweka mkono. Sasa Mungu akaniambia kwamba waambie wazalendo ya kwamba waache wizi, waache kunyanyasa watu kwenye mabarieri, waache kubaka wanawake na mabinti zao, tena wasio wenye kufunga watu pasipo msingi. Mungu ameniambia niwaambie kwamba yuko na waona katika njia zenu mbaya mnazozitembelea, na tena amesema kwamba wengi wenu wako na silaha, na silaha hizo sio tena za kuchunga watu, bali zimekuwa za kuiba watu na mali zao. Na wengi wenu wameanza kuunda njama na kujifunza jinsi watapata teni au mavazi ya kijeshi ya M23 ili wakuwe natumikisha katika hali ya kuiba watu usiku na mahali pasipo watu. Katika kuiba wengi wa wazalendo katika akili, katika mipango, wameanza kujifunza jinsi watapata zile sare au mavazi ya M23 ili wakuwa naiba, na wanapowaona waseme kwamba ni ma M23, kumbe ni miongoni ya jeshi la wazalendo. Kwani miongoni ya wazalendo kuna wale ambao sio wazalendo, kuna wale ambao ni wasaliti, na hao wasaliti wengine wamejiunga na FARDC, ambao miongoni ya FARDC kuna wasaliti pia. Sasa Mungu anasema kwamba kwa njia hiyo Mungu atawaacha.
Mungu atawaacha, na Mungu akiwaacha hamuna mahali mtakaa wala mahali mtakimbilia. Mungu ananiambia kwamba alikuwa na mpango ya kuwapatia nyinyi wazalendo ushindi katika vita yote. Tena alikuwa ameamua kuwapatia nguvu na mamlaka ya kuwapiga na kuwafukuza wa M23 katika miji wa Bukavu, Goma na kila mahali wa M23 wameweka makao hao, ila kwa kuwa wajeshi wengi wa FARDC wamekuwa wasaliti na hao wako natoa siri nyingi za nchi ya Kongo, na tena kila mpango wa wazalendo wote kuko wa FARDC ambao wako wanatoa siri na kuwaambia wa M23, na hiyo imekuwa chanzo Mungu kuondoa kivuli chake kwa wa FARDC, kwani Mungu amezungumza na kusema kwamba kwa sababu ya usaliti ya wajeshi wa FARDC, Mungu ameondoa kivuli juu ya jeshi la FARDC na kaweka roho ya hofu ndani mwao kwa sababu ya usaliti wao, kwa sababu ya kupenda pesa. Mungu naye ametoa mkono wake juu yao, ndiyo maana ndani mwao mumekuwa uoga. Mungu amesema niwaambie wazalendo kama kweli kweli mkiacha njia zenu mbaya mbele ya Mungu na mbele ya watu, hakika Mungu atawapatia nguvu na atatuma roho ya hofu kwa waasi wa M23, na wao wenyewe wataanza kimbia pekee na kuacha kila mahali ambapo walikuwa wameweka makao. Mungu amesisitiza na kusema kama wazalendo wataacha mambo yao ya ubakaji, mambo ya wizi, mambo ya kunyanyasa watu, mambo ya kufunga watu hovyo, kwani wengi wenu wako wanaiba vitu ya rahia na kuvitumia wazazi zao na wandugu zao, tendo ambalo Mungu amechukia. Tena Mungu ameniambia niwaambie nyinyi wazalendo wa Uvira ya kwamba nyinyi sio mlio wa nguvu kuliko waliokuwa Goma, Bukavu na sehemu zingine ambao waasi wa M23 wameweka makao. Na kama wale wazalendo wa Goma, Bukavu walishindwa kupata ushindi na wengi wakakimbia na kufukuzwa, ni kwa sababu wengi wao walipenda kuiba, kubaka, kufunga watu hovyo na kuonea watu kuliko kuwatetea, na wengi waliweza kupata mali na walitafuta mali zao wenyewe na kutajirisha jamaa zao kuliko kutetea watu, jambo ambalo Mungu limemletea hasira na kuwaacha. Kwa hiyo Mungu ananiambia niwaambie, enyi wazalendo mnaokaa Uvira na sehemu zingine, acheni njia zenu mbaya, ili Mungu awapatie ushindi na kuwarudishia nchi yenu ambayo kwa sasa adui yuko na tamani aiweke mikononi mwao. Kwa hiyo alisema kwamba nitasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili au kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati 15:1 mpaka 4. Deux Chroniques chapitre 15 1 4. Mimi ni Profeta Joshua Kas kutoka Burundi, Bujumbura. Kwa mawasiliano zaidi au kwa kupiga simu kwa ajili ya msaada wa maombi, plus 257 66 48 45 83. Hiyo ni namba ya WhatsApp. Ukipata ujumbe huu umsukumie mwingine, na utakuwa umefanya injili, pia itakuwa umefanya mapenzi ya Mungu, na Mungu awape ile roho ya kutii sauti yake. Amen.